Mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka kushare na wewe wimbo mmoja mzuri hapa wa kuabudu. Ni huu ambao nimeuimba katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa, na major scales za ufunguo F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D namba 6, F namba 7 na F sharp ni namba 1. Ni rahisi sana. Nimeanza hivi. Kwa nimeshika kawaida tu 1 5 1, F sharp C sharp F sharp. Hii ni 5 1, alafu nimepiga grace note namba 2, nikaja kwangu kwenye 3. Grace note namba 2. Unaona? Unaona? Mbili mbili kwa mbili, G sharp na G sharp. Hii ni 4 6, alafu 2 3 kwa 3, A sharp na A sharp. Hii ni 5 7 3, C sharp F na A sharp. Naona 4 5. Hii 4 kwa 4, B kwa B. Hii ni 6 1 na 4. Kwa hiyo Haleluya, Haleluya. Naona baada ya hapo Haleluya. Naona ukiwa hapa 4 unaweza piga passing chords hizo mbili. Kumbuka niko hapa, unaweza piga namba 2 hiyo hapo ambayo nimeshika C sharp, nimeshika 6 ambayo ni D sharp, nimeshika 2 ambayo ni G sharp, alafu nimeshika na 4 ambayo ni B. Kwa hiyo hale ukaenda moja, yani hii ni C sharp, F sharp na A sharp, C sharp, F sharp na A sharp, ukaenda 5. Kwa hiyo kama unataka kupiga passing chord ukatoka moja kwa moja 4 ukaenda 5, yani haleluya, unaona, au ha, unaona haleluya, unaona tofauti yake. Kwa hiyo itakuja kuwa hivi haleluya, unaona passing chord haleluya, passing chord na haleluya, unaona hapo nimegonga pa, pa. Unaweza ukatoka moja kwa moja 4 pa, pa. Baada ya hapo haleluya, haleluya. Kwa hiyo utatoka hapo 4 1. Kwa hiyo toka mwanzo haleluya 5 4, naona B, D sharp na F sharp. Hii ni B, C sharp, D sharp na F sharp. Haleluya. Kwa mzunguko ni huo. Kwa hiyo toka mwanzo mpaka mwisho nimepiga haleluya.
Ikienda na synth na pad peke yake, kwa maana kwamba sio lazima ukapiga hizi hapa, ukapiga mziki mtulivu tu. Kwa mfano we waweza, ukagusa kidogo sana we waweza, nipige hii lakini nipige hii hapa we waweza, we waweza. Hata kwenye ngoma hivyo hivyo tunaweza kuamua kwamba tupige sinia peke yake we waweza, we waweza, we waweza, we waweza. Nikushukuru kwa kunifuatilia, nikutakia kila heri. Kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo na share na wewe.